Ni wakazi waliopewa ahadi ya kupewa fidia kwa mali yao kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Kulingana nao, mamlaka ya viwanja vya ndege ya Kenya na Tume ya Taifa ya Ardhi walifanya zoezi la kutathmini mali zaidi ya miaka 6 iliyopita na kukadiria kuwa serikali ingegharamia takriban shilingi bilioni 5 wakati huo.
Surveyor alipima na tukapata plots ni 10 10,000 1089, lakini kila boma iko na family, so hizo zote ukifanya hesabu utapata family ya watu almost 7000 ambao wameathirika na jambo hili, ambao ni walipwe na waondoke. Total amount ambayo tulifanya valuation, ambayo saa hii imepitwa na wakati, ilikuwa ni 5 billion, tulipwe 5 billion, kila mmoja apate chake na aondoke. Lakini sasa bila shaka zimeongezeka kwa sababu kutoka 2022 tulipomaliziwa valuation mpaka saa hii, hiyo ni kitambo. Kwa hivyo bila shaka saa hii ni more than 5 billion.
Wakazi hao wamedai kuwa wapangaji wengi wameondoka kwenye nyumba za kukodi kwenye eneo hilo baada ya wenye nyumba kushindwa kufanya ukarabati kwa hofu ya kupata hasara kwa sababu ya mali zao zilishakadiriwa na kuwa nyumba nyingi zimeporomoka kwa kukosa ukarabati, kwani hawajui fidia italipwa lini. Aidha, wamefananisha hali yao na kifungo kwa sababu hawana uwezo wa kufanya lolote kwenye ardhi hiyo kutokana na ucheleweshaji, wakisema kuwa wakazi wamechoka na ahadi tupu.
Tunazungumzia kuhusu miaka hiyo 6, 7 ambapo tumekuwa kama tuko gerezani, haturuhusiwi maendeleo yoyote, haturuhusiwi kuelimisha watoto wetu, maana hatuwezi kukata kipande cha ardhi na tukauza watoto wakasoma. Hivi wako nyumbani, wako majumbani, nyumba zetu zimeporomoka, nyingi zilikuwa zimesimama, zimeachwa wazi na wapangaji wakaenda kwingine kwa hatari ya kwamba tutalipwa. Mwaka huu ni wa zaidi ya saba, watu 7,000, wananchi 7,000, hao ni watu wengi sana, kufungiwa milango wasifanye development yoyote mpaka walipo, na hatujalipwa mpaka leo. Muda huu umesinya, tumechoka kabisa.
Aidha, wenyeji wamesema kuwa wanaunga mkono upanuzi wa kituo cha usafiri wa anga, lakini hilo litawezekana tu kama serikali itaharakisha mchakato wa kulipa fidia. Sasa wanaiomba serikali kusikiza kilio chao ili waweze kuondoka na familia zao, kwani sasa wanaishi kwa hofu.
Wakasema wakija wale wa kupima ile ardhi, watakuja wale wa uwanja wa ndege waje watupimie ili tuwe huru. Hawajatokeza. Sisi tumechoka kukodisha, maana hatuna pesa. Kama uwanja utakuja utulipe pesa, sisi tuondoke tukajenge pamoja na wajukuu wangu.
Tumechoka kukaa na watoto, na watoto wamekuwa wakubwa ndani ya nyumba na tunalala nyumba moja. Tunataka tufanye nini? Tupate haki yetu, tukaangalie mahali tujenge watoto.
KAA inapanga kurefusha urefu wa njia ya kupaa na kutua kutoka kilomita 1.4 ya sasa hadi kilomita 2.5 ili kuruhusu ndege kubwa kutua katika kituo hicho cha anga. Immaculate Karimi, Undugu TV.